Morning.
Good morning.
My name is Suleiman Kahindi. I am the chairman of Kenya National Union of Nurses and
Good morning, everybody. My name is Khalid Omar.
Leo Jumanne tumekuwa na mkutano na gavana wetu His Excellency Gideon Mung'aro, na tumekuwa na mazungumzo kuhusiana na wauguzi. Katika hayo mazungumzo tulikuwa tuko na matakwa yetu kama wauguzi yenye yamekuwa akitusumbua kwa muda mrefu, lakini kufikia leo baada ya kufanya mkutano tumekubaliana kuwa yale matakwa yetu kama wauguzi yatatimizwa. Kitu chenye kimekuwa kitusumbua kwa muda mrefu imekuwa mambo ya promotions, mambo ya arrears, na wauguzi wenye wameenda wamesomea specializations kadhaa, lakini walikuwa wakirudi kama washasoma hawawekwi pale mahali wanastahili. Lakini kufikia leo tumekubaliana kuwa hizo promotions zitaenda zilipwe kufikia pengine huu mwezi ama mwezi ujao kama kutakuwa kumepatikana pesa, na wale wauguzi wote ambao wamesoma pia nao wataangaliwa masilahi yao na wote watawekwa pale mahali wanastahili. Katika kaunti yetu ya Kilifi tuko wauguzi zaidi ya 700 na maslahi yetu yote yataenda yatashughulikiwa kwa sababu tuko na mwenye kaunti. Kwa hiyo mgomo umeisha leo. Ningeomba wauguzi wote wa Kilifi County warudi kazini.
It's good for me because pia ni siku yangu ya kwanza kurudi ofisi leo na tumeweza kutatua hili tatizo la wauguzi. Tunajua kumekuwa na shida nyingi na tumejadiliana kwa kirefu, na pia vile vile maybe mwenyekiti hajasema ni kwamba tumeunda kamati ndogo ambayo itakuwa inaendelea na mazungumzo na itakuwa ikikutana na mimi kila baada ya wiki 2 ili tuone kila hatua tunayopiga ni wapi itaweza kusonga, ni wapi tunaona kuna upungufu, ili polepole tutatue hili tatizo la wauguzi ambalo limekuwa kwa miaka mingi. Ukiangalia matatizo haya yameangaziwa kutoka mwaka wa 2014, yakaja yakaenda mpaka nilipokuwa gavana, lakini sisemi kwamba nataka kusukumia watu wengine mizigo. Sasa mzigo ni wangu, tutatatuana polepole na hawa ndugu hapa wako hapa, wadada na wakaka, polepole tuone ni vipi tutatatua hili swala la mambo ya hospitali, kwa sababu mimi katika ajenda yangu moja ambayo naona ni muhimu sana katika hii kaunti ni kuwa na kaunti ya watu wenye afya, na hawa ndio tunawatazamia watushughulikie yale malengo yangu. Nataka kuambia kwamba mwambie members wenu, siwezi kuahidi kila kitu kitaisha na siku moja, but kama vile tulivyofanya na madaktari mpaka tukapata suluhu, hii yenu pia tutaenda polepole tu. Mahali tutakuwa tunakwama, tutaenda turudi tuambiane waziwazi kwamba hapa imekwama, hapa tumekwamua. Na nafikiri hata members wenu wakiona kuna msukumo wa kutatua, pia hao watakuwa wanaona union yao inawasaidia. Kwa mimi sikuwa na mkutano huu kwa sababu tuendelee na vita. Nasema mkutano huu ni wa kuridhiana, ni wa sote tutafute suluhu, kwa sababu sote hapa ni wa kaunti hii, tunafanyia kazi kaunti hii, ni wa kaunti hii ama ni stakeholder wa kaunti hii. Kwa hivyo kwa vyovyote tunahitajiana na tunahitaji kwamba watu wetu wapate huduma, na huduma zitapatikana kwa kila mtu kukunja ngumi. Huduma zitapatikana kwa watu kukaa kwa meza na kuridhiana na kujadiliana mwelekeo, ili tuhakikishe kwamba watu wetu wanapata huduma na wale wahudumu pia wanapata haki. Kwa hivyo tumekubaliana kwamba tutatatua yale yote ambayo yanawekwa kwa meza, ambayo yatakuwa magumu tutayasukuma mbele, ambayo tunaona ni quick wins ama Kiswahili naambiwa yale mazao ya haraka, pia tutachukua nafasi hiyo kuyatimiza kwa haraka. Kwa hivyo hiyo ndio tumekubaliana. Kwa hivyo vile watu wanarudi kazini, si kwamba tumekaa, tuna kamati ndogo tunaunda Ambao sasa hivi wakitoka hapo wataenda kuunda ambayo itashughulikia masuala yale ya ambayo ni donda sugu katika wauguzi. Alafu watakuwa kila baada ya wiki 2 wakutana mimi na kunipatia pale wamefikia progress, na mimi pia nitakuwa nikiengage all the other departments who are supposed to be part of this discussion watupatie progress, because kama ni pesa, treasury watuambie mna ngapi, hii tuweza peana, hii kwa sasa haiwezekani, hii haiwezekana kwa sasa, hii kwa sasa mtangoja. Hiyo ndio tutaridhiana tukienda mbele, na watu wetu waendelee kupata huduma, na sisi pia tuangalie maslahi ya